Katika mkutano na wakandarasi wa miundombinu ya mawasiliano na watoa huduma za mawasiliano pamoja na wabunifu uliofanyika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mhandisi Kundo Andrea Mathew amesema kuwa Tanzania ina upungufu wa minara inayotokana na baadhi ya maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara na idadi ndogo ya watu, hususani huko vijijini ambapo makampuni ya simu hawavutiwi kupeleka mawasiliano maeneo hayo.
Kusema kwamba Tanzania ina upungufu wa minara, hauwezi ukasema kwamba ni sehemu zipi. Sana sana kuna sehemu ambazo zina mvuto wa kibiashara ambapo wawekezaji, makampuni ya simu lazima wawekeze katika maeneo ambayo wanajua kabisa kwamba kutakuwa na fedha. So unajua unapowekeza lazima ujue kwamba fedha yako itarudi vipi. Sasa wanaangalia maeneo ambayo yana watu wengi na ndipo ambako wanaenda kuwekeza. Lakini pia maeneo ya vijijini ambapo sasa watu ni wachache, ambapo makampuni ya simu unakuta kwamba hawapati ule mvuto wa kuona kwamba biashara yao wakienda kuwekeza kule hawawezi kurudisha. Sasa serikali ikaliona hilo, kwa sababu huduma ya mawasiliano sio jambo la luxury, ni swala la muhimu sana, ni huduma ya msingi ya kila Mtanzania. Sasa serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ina utaratibu wa kutoa ruzuku kwa makampuni haya ya simu ili yakajenge minara katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara, kusudi kukati ile kosti ya gharama ambapo makampuni haya yangeingia moja kwa moja.
Kwa upande mwingine, Mhandisi Kundo Andrea Mathew amesema kuwa zipo changamoto nyingi hususani katika ujenzi wa minara ambapo miezi 9 hutumika tofauti na nchi nyingine hutumia mwezi mmoja hadi miwili.
Tuendelee na kasi sasa ambayo tunahitaji, na ndio sasa tumepata muda sasa. Tuna changamoto ya minara yetu kujengwa kwa muda mrefu, tunatumia miezi 9 kujenga mnara. Sasa ndio maana leo nimeomba nikutane na wakandarasi ili waweze kuniambia changamoto ni ipi wanayokutana nayo, kwa sababu haiwezekani nchi zingine waweze kujenga minara kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa sisi kuna tatizo gani? Ndio maana nimeitisha kongamano hili ili waweze kutuambia yapi serikali tukawasaidie kuhakikisha kwamba minara iwe inajengwa muda sana, ukienda miezi miwili mitatu.
Kwa upande wake, Justina Mashimba, mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, amesema kuwa mpaka sasa wameshasaini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 1057.
Sasa hivi tunavyozungumza tumesha saini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 1057 ambazo zina vijiji 3392 na miradi hiyo yote inategemea kukamilika ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu wa 2021. Miradi katika kata 600 na zaidi imeshakamilika na hiyo mingine ambayo tunaizungumzia sasa hivi 400 na kidogo ndio inategemea kumalizika hapo mwezi wa Oktoba. Mheshimiwa Naibu Waziri ameona ni vizuri akutane na wakandarasi kwa sababu mikataba tunayoingia na watoa huduma hawa ni ya kupeleka huduma zetu za mawasiliano ni miezi 9. Kwa hiyo anataka ajue kwa nini miezi 9 na sio miezi mitatu, sio miwili au mmoja. Tunatambua kabisa kuna Watanzania wengi wanakaa vijijini na wanahitaji huduma. Sisi huduma ambazo tunazifaidi hapa mijini, ifike wakati na Watanzania wenzetu, ndugu zetu, mama zetu wanaoishi vijijini waweze kupata huduma sawa sawa na sisi ambao tunaishi katika maeneo ya mijini.
Aidha, Dr. Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, amesema kuwa mkutano huo una umuhimu mkubwa sana kwao kutokana na dhamana ya uratibu masuala yote ya ubunifu hapa nchini.
Kwetu kama COSTECH, huu mkutano ni muhimu sana kwa sababu kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Teknolojia tuna dhamana ya kuratibu masuala yote ya ubunifu hapa nchini, lakini pia katika kuratibu tulianza na kujenga hizi kumbi za ubunifu na atamizi. Kwa hiyo wabunifu wengi ambao tunaongelea hapa nchini wana msingi wake kupitia COSTECH. Kwa hiyo leo wako hapa kukutana na Mheshimiwa Naibu Waziri kuangalia namna ya kujenga zaidi kusudi tunaposema tunakwenda kwenye uchumi wa kati wa kidigitali kwamba kila mmoja ameshirikishwa.
Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.